Dr. Shein ameyasema hayo katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi Chukwani mjini Zanzibar wakati akizindua mkutano wa 4 wa Bunge la Afrika Mashariki EALA, ambapo mwaka huu unafanyika Zanzibar. Katika maelezo yake, Rais Dr. Shein ameeleza kuwa kuwepo kwa mswada wa rushwa katika mkutano wa bunge hilo mwaka huu kuna umuhimu mkubwa, kwani utasaidia katika kupambana na vitendo vya rushwa ambavyo vimekuwa vikiathiri sana uchumi na maendeleo ya nchi na wananchi wake. Amesema kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika jitihada zake za kukomesha vitendo vya rushwa imeunda mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar ZAECA kwa lengo la kushughulikia swala zima la kupambana na rushwa. Amesema kwamba inatia moyo kuona ukanda wa Afrika Mashariki ni miongoni mwa kanda zinazoongoza katika ukuaji mzuri wa uchumi duniani, ambapo katika mwaka 2017 uchumi ulikuwa kwa asilimia 4.6 ikilinganishwa na mwaka 2016 ambapo uchumi umekuwa kwa asilimia 4.4.
The Honorable Speaker, it is evident that our community has the potential for speedy growth that will place it as one of the most powerful economic blocs in the world. More efforts now should be directed to the consolidation of the single custom territory that will enable the faster clearance of goods and more effective custom regime. Likewise, we need to step up efforts towards full implementation of the common market protocols to stimulate production and investment projects that encourage job creation, especially in the industrialization, innovation, SMEs, and tourism. The small and medium-scale enterprises sector embodies tremendous potential and hence requires considerable support to generate local employment with due effect of curbing employment problems on one hand and boosting economy on the other.
Dr. Shein ameeleza kutiwa moyo sana na juhudi za umoja huo za kuimarisha lugha ya Kiswahili ambayo hivi sasa imekuwa ni lugha inayounganisha wanachama katika shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii.
We need to work very hard that Kiswahili should be developed further and further within our own community.
Sambamba na hayo, Rais Dr. Shein ameeleza kufurahishwa kwake na moja ya miswada ambayo itajadiliwa katika bunge hilo, ambayo ni pamoja na mswada wa vita dhidi ya rushwa, masuala ya kijinsia, ulemavu pamoja na mada nyingine zitakazojadili vitendo vya ugaidi vilivyojitokeza nchini Kenya. Bunge hao nao wametoa shukurani kwa Rais Dr. Shein kwa heshima aliyowapa.
Niaba ya wenzangu, waheshimiwa wenzangu, na kwa niaba ya spika wetu, naomba kukushukuru sana Mheshimiwa Rais. Hongera sana kwa kazi nzuri unayofanya. Tunajivunia kwamba leo tumepata fursa ya kuwa na wewe. Sisi wengine wetu tumekusoma katika historia.
Spika wa bunge hilo Martin Ngoga ametoa shukurani kwa Baraza la Wawakilishi Zanzibar pamoja na uongozi wake chini ya spika wa baraza hilo Zuberi Ali Maulid kwa mashirikiano mazuri wanayoyapata ambayo ni chachu katika utekelezaji wao wa kazi. Nikiripoti kutoka ukumbi wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.